ABi Films, a new vision.
Kwenye barua ya maelekezo walisema wazee wasitoe. Mimi ndo mwenyekiti. Sisi wenye viti hatulipwi hapa. Bila kuwa na akili ya kutafuta hela hapa takufa njaa. Siwezi nikatumia wenyekiti wangu kama chanzo cha kupata pesa. Mimi si ndo mwenyekiti? Mwenyekiti ni kama rais. Lazima nilete miradi ambayo haipo ili wanakijiji watoe pesa. Na mimi naamini wanakijiji watanikubali kwa sababu wao wenyewe ndo wamenichagua, wananiamini na wananipenda. Sasa viongozi wenzangu, lengo la kikao hiki ni kwa ajili ya kujadili maendeleo ya kijiji chetu.
Sawa sawa.
Sisi kijiji chetu kimekuwa nyuma nyuma kwenye kila kitu.
Sawa mwenyekiti.
Hatuna umeme, hatuna barabara nzuri.
Na kweli, na kweli, na kweli. Na kweli.
Sasa sisi kama viongozi ambao tumepewa jukumu hili na wanakijiji, ni lazima tuhakikishe tunaleta maendeleo kwenye kijiji chetu. Wananchi hawajatuchagua tu ili tukae tulale. Sisi tunatakiwa tuwe chachu ya maendeleo. Hichi kijiji cha Kinyovi kinatutegemea sisi. Sawa jamani?
Ndio, sawa, sawa mwenyekiti.
Sasa kuna jambo moja nimezungumza na watu wa TANESCO kuhusu swala la umeme. Kwa hiyo serikali imechangia vinguzonguzo kiasi. Sasa zile nguzo ili kufika nyumbani kwa mwanakijiji lazima achangie angalau kidogo kwa ajili ya kuhakikisha sasa hizo nguzo zinafika kwa kila mwanakijiji. Sasa hizo ni lazima wanakijiji wachangie. Sasa sisi tutaamua kama achangie shilingi 20,000 20,000 ama shilingi 10,000 10,000, sisi tutaamua. Kama tutaona nyingi tunaweza tukapunguza hata tukafanya 10,000.
20.
Hata 10,000 sawa.
10,000 ni sawa, lakini 20 ni nyingi sana.
Hata 10,000 ni sawa.
10,000 ni sawa.
Sawa. Mwenyekiti, mimi naona kabisa hilo ni wazo zuri kwa sababu ni swala la kuleta maendeleo katika kijiji chetu. Maana hata bunduki wametushinda bwana.
Ndio. Bunduki hapo. Bunduki.
Na hata pia ili jambo lako limekuja wakati mwafaka kwa sababu sasa hivi wanakijiji wako kwenye mavuno. Kwa hiyo wana pesa nyingi ndani, wako wanavuna sasa. Kwa hiyo pesa zipo.
Yaani katika jambo ambalo limenifurahisha mimi zaidi ni hilo kwamba huu mpango umekuja wakati mwafaka, wakati wa
Kweli. Kweli.
Ndio.
mavuno. Watu wana hela.
Mavuno vinjegere njegere.
Kwa hiyo hili jambo la umeme tutalimaliza mapema sana. Sasa mimi nafikiri tupeane majukumu. Najua hatujawaambia wananchi, lakini sisi tunaweza kwenda tukatawanyika. Ukienda huko unawaambia huyu watatu, na wao wanakijiji wetu wanaambiana nao.
Pale kijijini kwangu hakuna shida, 10,000 10,000 tu.
Sawa. Sasa hii kazi tuianze kesho.
Achapu. Sawa sawa. Sawa sawa mwenyekiti.
Kesho asubuhi tukutane kwa ajili ya kupita kwa kila mwanakijiji. Tuhakikishe kila mwanakijiji anatoa shilingi 10,000. Sawa mweka hazina?
Sawa sawa.
Hizo pesa utazishika wewe, sawa? Naomba viongozi wangu kesho asubuhi wote tukutane hapa. Sawa? Kila mtu nimempa jukumu lake. Sawa? Naomba bwana twende. Tupite pite huko tuambie watu.
Halo kweli. Kweli.
Tupite pite huko tuambie watu, najua hatujawapa watu taarifa. Lakini tupite pite tuwape taarifa. Sawa jamani?
Sawa.
Haya. Mama Jackson. Habari za hapa bwana?
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Wewe umekuja mbio mbio. Wengine wakituona wanakimbia bwana, wanajua michango.
Sasa hizo.
Nzuri sana wewe sasa hivi.
Salama.
Salama bwana. Sawa sasa. Tumekuja. Kama unavyoona kijiji chetu bwana ni kiza. Yaani mtu kikitazama hivi unaweza ukasema kuzima eh?
Ndio.
Sawa, sasa tumeamua kuleta nuru, eh? Tumeamua kuleta umeme. Na mpaka umeme ufike tunahitaji nguzo. Sasa serikali imetuchangia changia kiasi kidogo, lakini na sisi tunatakiwa angalau tujichange change.
Change change.
Sasa sisi kama viongozi tumekubaliana kila mwanakijiji ni lazima atoe shilingi 10,000 ili kuhakikisha nguzo inafika nyumbani kwake. Sijui wewe umejiandaje?
Mimi nimejiandaa, niko tayari kabisa.
Sawa sana, sawa sana. Sawa. Sasa kwa sababu umekubali, wewe nguzo yako hapa itakaa wapi? Itakaa nafikiri hapa. Hapa. Hapa, alafu umeme inakuja moja kwa moja hapa. Hii ni nini?
Ni jiko hili.
Ni jiko. Mama Jackson mpaka kwenye jiko uweke umeme, sawa?
Haina shida.
Kwa hiyo sasa kama ulivyoona kila mwanakijiji ni lazima atoe shilingi 10,000 10,000. Sio umejiandaje?
Nishajiandaa, subiri nikachukua.
Ai, si mama, yani amekuwa ni mwelewa.
Sawa sana.
Wanakijiji wote wangekuwa hivi.
Ingekuwa raha sana.
Kwa kweli maendeleo yangekuwa ni mazuri sana katika kijiji chetu.
Sana.
Na huyu ndo tuitaka kumchagua kumteua mweka hazina. Bahati mbaya kuna ikakuangukia wewe.
Hii hapa.
Mweka hazina, pokea hela.
Asante sana.
10,000 hiyo.
10,000.
Haya bwana Mama Jackie, sisi ngoja tuendelee.
Mama nani vile?
Mama Jackson.
Anaitwa Mama Jackson. Sawa. Haya bwana Mama Jackie, sisi ngoja tuendelee. Kuwafuata wengine tukusanye. Lazima tuhakikishe umeme umefika kwetu.
Haya.
Haya bwana. Na hapa tukishamaliza, tukishavuta tu umeme mpaka kwenye ukuta huku, bandika balbu. Bandika balbu kwenye kila
Haya Mama Jackson, bye.
Mambo ngala ngala.
kila tofali bandika balbu, sawa? Mpaka kwenye kamba huku, kamba ya kuanika nguo ikiwezekana bandika balbu, sawa Mama Jackson? Haya bwana, ngoja tuendelee huku. Bibi. Habari za hapa bwana? Shikamoo bibi.
Marahaba, marahaba za marahaba, marahaba mwanangu, za kutwa.
Shikamoo. Shikamoo. Shikamoo.
Salama kabisa. Sawa bwana bibi, viongozi tumefika, kuna mambo tumekubaliana kwa ajili ya kuleta nuru kwenye kijiji chetu. Tunataka kuleta umeme. Sasa tumekubaliana kila mwanakijiji atachangia shilingi 10,000 kwa ajili ya kuweka nguzo ili tupate umeme na sisi kijiji chetu kile kinawakawaka bwana.
Ndio, ona.
Sasa tumekubaliana kila mwanakijiji atachangia shilingi 10,000. Sasa bibi tupe bwana ili tuendelee na mambo mengine.
Sina hata ya kununua chumvi sina.
Sasa bibi wewe unatafuta kuikosea sheria. Unatafuta kugombana na watu wa serikali. Kwa sababu sisi hili jambo sio la kwetu. Hili ni jambo ambalo ni la Tanzania nzima.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa wewe ukisema hauna, ina maana na yule akasema hana, na yule akasema hana. Ina maana sasa sisi maendeleo kwenye kijiji chetu hakuna.
Nasema ukweli wangu sina.
Lakini bibi, hili ni swala la maendeleo la kila mwanakijiji.
Nakwenda iba 10,000 hiyo.
Bwana katibu, sikiliza bwana. Mimi naona huyu bibi anataka tushindane. Swala la maendeleo nafikiri ni la kwetu sisi viongozi. Sasa wewe bibi muandike jina. Muandike jina. Hii nyumba yake hakuna kuwaka umeme. Sawa?
Au atatumia kibatari?
Yaani nguzo zipite kule, kule, kule kabisa kule.
Atatumia kibatari. Yaani hata nyaya asizione.
Abaki na kibatari chake.
Kweli, kweli.
Sawa bibi?
Kweli.
Tusije tukatafutiana maneno bwana.
Naambia ndevu
Sawa?
sasa nakwenda iba.
Si mnataka tukomoane kwenye hichi kijiji?
Kweli.
Hey, sisi viongozi wenu tunapambana usiku na mchana kuhakikisha tunaleta maendeleo kwenye kijiji, lakini ninyi wana kijiji ndio mnatufelisha, mnatukwamisha.
Ya ndio.
Mimi nina hela gani ya kwenda mimi kupeleka nikalete zi? Hapana bwana. We muandike. Umemwandika?
Nishaandika tayari.
Haya, twendeni bwana.
Kolera, kolera.
Bwana Bodyguard.
Ah, mwenyekiti. Ah, wapi tena saizi?
Vipi bwana? Yaani kupika na kupika umeanza kulima?
Nataka niweke mbolea. Si unajua mvua inataka kuja.
Kweli.
Kwa hiyo lazima niandae mazingira vizuri mapema, kila kitu kiweka sawa.
Sasa. Hebu nipatie zile hela bwana.
Pesa gani tena?
Zile tulizokuwa tunachanga kwa wanakijiji.
Sasa mwenyekiti, zile si pesa kwa ajili ya nguzo za umeme, na mimi si ndo mweka hazina, kwa hiyo natakuwa nizihifadhi au?
Sawa. Sasa mimi si ndo niliongea na wakandarasi hao wanaokuja kuweka hizo nguzo? Wamenipigia simu, wanasema hizo pesa wanakuja kuzichukua saa yote. Sasa najua wewe sio mkaaji wa nyumbani.
Hapana.
Wanaweza wakaja wasikukute.
Lakini mwenyekiti, mimi si ndo mweka hazina, ndo natakiwa kukaa na hizo pesa. Sasa kwa nini unasema tena nikupe?
Sawa, sawa, lakini sasa unajua hizi pesa bwana, sisi tumezichanga, eh? Sisi wote viongozi lazima tuwe na hizo pesa, alafu pia isitoshe, huwezi jua nimeongea nini na wale wakandarasi, wanaweza wakaja muda wote, alafu wewe usiwepo bwana, tukashinda kufanikisha.
Sawa. Sawa mwenyekiti, lakini mimi kwangu ni hapa na wewe kwako ni pale. Ina maana kama wakija si swala tu la kuja hapa na kulidiscuss na kutoa hizo pesa kwenda kwenye huo mradi.
Ni kweli, lakini ni vyema nikae nazo mimi kwa sababu wakija wale wanakuja moja kwa moja kwangu bwana. Kwanza tena kuwasumbua sumbua mpaka kuwasubirisha.
Hapana. Mwenyekiti, sheria hiyo haipo kwa sababu mimi nikiwa kama mweka hazina ndo natakiwa nikae na hizo pesa mpaka hapo zitakapotimia niweze kukupatia, na sio kukupatia. Wakija natakiwa nijue kabisa hizo pesa zinaenda sehemu fulani. Kwa hiyo sidhani kama kuna utaratibu kama huo. Mimi ni mweka hazina, itabidi nibaki na hizi pesa.
Sasa mimi nashindwa kukuelewa. Ina maana mimi siwezi kuzitunza hizo pesa? Mimi siwezi kukaa nazo hizo pesa?
Sina maana hiyo mwenyekiti.
Ndicho unachomaanisha. Ina maana kwamba mimi ni mwizi sasa, eh? Pesa za wanakijiji wangu wenyewe, mimi mwenyewe ndio nihamasishe wanakijiji wachange pesa kwa ajili ya nguzo za umeme. Afu wewe mimi nikwambia unipe nikae nazo, unanikatalia.
Mwenyekiti, sawa
Ina maana mimi nashindwa kutunza hizo pesa? Mimi mwizi?
mwenyekiti. Mwenyekiti, hatuko kwa ajili ya kulumbana, lakini niko na kuelekeza tu kwamba hizi pesa mimi ndio nitakuwa nikae nazo kwa sababu mimi ndio mweka hazina.
Ndivyo unavyoniona wewe. Lazima niseme.
Na ndio maana ukachaguliwa mwenyekiti, mkaniteua na mimi kuwa mweka hazina. Hivyo natakiwa niweke hazina, pesa za kijiji mimi ndio natakiwa nikae nazo, nizilinde, nizitunze mpaka hapo zitakapohitajika kwa ajili ya matumizi. Sasa unaponiambia kwamba nikupatie pesa, unanitia mashaka mwenyekiti. Naona kama si utaratibu.
Sasa wewe bwana unaleta ushindani. Wewe unaleta ushindani kwa sababu sawa, kwani mimi siwezi kuzitunza?
Sina maana hiyo mwenyekiti wangu.
Hizo ni dharau.
Kiukweli.
Kwa hiyo unataka kumaanisha mimi nitakula pesa za wanakijiji?
Hapana, hapana.
Kama unafikiri mimi nitakula sema.
Hapana mwenyekiti. Hapana, no, hapana, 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 hapana.
Maana ndicho unachofikiria wewe. Haiwezekani mimi mwenyekiti nakuja nakwambia nipe pesa. Pesa ambazo sisi wote tumezichangisha kwa wanakijiji wametoa kwa ajili ya nguzo za umeme. Alafu wewe mimi nakwambia unipe unakataa. Kwa hiyo kandarasi kama hapo nyumbani kwangu.
Sa mwenyekiti, hatuko hapa kwa ajili ya kulumbana, lakini tuko
Nipe sasa, nipe niondoke. Wewe ndio unasababisha tugombane. Mimi ungenipa mimi ningeongea yote. Sikiliza bwana, wewe hizo pesa huwezi kukaa nazo. Kwa sababu wewe nyumba yenyewe yako hii unaiona hii nyumba yote saa yote wewe majambazi wanaingia, wanakuvamia, watakuja wakuue kwa sababu pesa yenyewe shilingi ngapi maskini. Sikiliza wewe, mimi nipe hizo pesa bwana.
Tusilumbane bwana. Nipe pesa. Wewe vipi? Kwa sababu kwanza hata kiusalama mimi kukuacha na hela wewe ni riski. Sijui tu tulikuteua vipi? Mtoto mdogo kama wewe tunakukabidhi hela za wanakijiji. Utakuja upigwe ufe. Nipe bwana.
Sawa, ngoja basi nikuchukulie ndani.
Zipo ndani? Chukua. Ujitahidi bwana, sawa? Yaani wewe kijana mdogo, sisi ndio tumekuteua utushikie pesa zetu afu unatuletea kujua jua hapa. Ha? Wewe vipi bwana? Bwana, mbona utoki bwana? Ah. Hii bwana jitahidi.
Zile pesa hizi hapa. Maana wanakijiji walikuwa wamechanga, lakini ndivyo unajua mwanzo mgumu. Hizi hapa.
Sawa.
Kwa hiyo sasa jitahidi sana hizo pesa basi na watendaji wengine wajue kwamba pesa umechukua wewe.
Wewe sikiliza bwana. Wewe hiyo sio kazi yako. Kama mtu yote atakuuliza mwambie mwenyekiti kachukua kapeleka TANESCO kulipia nguzo, sawa?
Sawa.
Mimi ndio naenda hivi. Sawa?
Sawa.
Bwana.
Hii sheria ya wapi? Mimi ndo mweka hazina na nimeteuliwa na wao. Ndio natakiwa nikae na pesa. Sasa leo hii mwenyekiti anaita ubabe wake, anataka kukaa na hizo pesa kweli? Mbona kama hiki kijiji kinakuwa cha mtu binafsi sasa? Haya, sisi tunachotaka ni maendeleo. Tufanyaje? Katibu. Samani, njoo mara moja.
Ah, mweka hazina.
Ndio bwana.
Habari yako bwana?
Aise.
Tatokea muda ule.
Da bwana, huko sio kwema.
Kuna nini tena?
Mwenyekiti amekuja kuchukua zile pesa ambazo tumechangisha kwa wanakijiji.
Yaani hizo pesa kazichukua kazipeleka wapi?
Hata dakika 5 hazikupita mwenyekiti amekuja nyumbani kwangu. Anadai kwamba nimpatie zile pesa ili awapelekee TANESCO.
Ah. Sasa kama watu wa TANESCO wamekuja, kwani asinipe taarifa mimi?
Sasa na mimi ndo nashangaa, yani hilo amelifanya tu kwa mamlaka yake yeye kama yeye. Amelalamika mpaka bado kidogo tugombane kwa ajili ya zile pesa. Sasa mimi nikaona hapana, siko kwa ajili ya kulumbana. Kwa sababu ni mwenyekiti, nikamkabidhi hizo pesa.
Ah. Sawa. Mimi ngoja nitaenda kuonana naye.
Sawa, mimi nimekuja kukupa tu taarifa. Kama kuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika katika hili, naomba uweze kulisimamia. Kama ukipata muda, basi onana na mwenyekiti. Sawa?
Basi sawa.
Haya.
Ehe, mwenyekiti, ni bora nimekuona hapa. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako wewe.
Kwenda zako wewe. Miguu yangu nayo.
Ah, utanielewa tu. Na kwa nini sasa umetoka zako mpaka kwa mweka hazina ukaenda kuchukua pesa zote ukakaa nazo ni nini?
Nasema?
Unisikia? Alafu tena umemwambia kwamba TANESCO amekuja. Wewe TANESCO kwa wapi?
Kwani wewe unafikiri TANESCO ni kama fire? Wakija waanze wow, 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 wanakijiji wote wajue kwamba TANESCO amekuja.
Ah, watoto si wapo. Kwa nini usimtume mtoto akaja kwangu akanipa taarifa na mimi nikaja kwako ili tujue kama kweli wamekuja au vipi? Wewe umeenda kuchukua pesa, ziko wapi sasa hizo pesa unazipeleka wapi?
Sasa wewe unanipanda kichwani.
Sio kukupanda kichwani. Wanakijiji wakishagundua hili jambo, wanafikiri sisi tunakaa wapi?
Sikiliza bwana. Sawa. Yule bwana yule hafai kukaa na zile hela. Kwa sababu zile hela ni za wanakijiji. Wewe umeona nyumba yake kwanza ilivyokuwa hatari hatari pale. Wewe uone kama saa yote anavamiwa yule.
Ah, sasa kwa nini tulimwamini?
Tulimwamini.
Ah, sasa wanakijiji wakishagundua kwamba pesa zote umechukua wewe, unafikiri tunamweka wapi? Au atatuhisi vipi?
Sikiliza. Wewe sikiliza bwana. Mimi sasa nimeshajiteua, mimi ndo mweka hazina. Sawa? Mimi ndo mweka hazina na zile hela mimi nimechukua kwa sababu mimi ndo nimechukua zile hela.
Basi tupige mbiu wanakijiji wote wakusanyike, tuwaambie kwamba yule kule tena sio mweka hazina, mweka hazina ni wewe.
Wewe sikiliza bwana, haina haja ya kupiga mbiu.
Ah, lazima wanakijiji wajue hili swala.
Ngoja ngoja kwanza. Hela hizi hapa.
Haiwezekani.
Hela hizi hapa. Mimi ndo mweka hazina nimechukua, sawa?
Sasa unakaa nazo wewe ili iweje?
Shika kwanza hizi. Shika kwanza hizi. Sawa?
Ah, hizi za nini sasa?
Hizo za kwako, hizo kaa nazo. We mtu mzima bwana. Lazima uwe mjanja. Sawa?
Kwa hiyo sasa hizi hapa hizi ni za kwangu.
Hizo za kwako, hizo kaa nazo, sawa? Sawa katibu?
Ah, sasa kama ni hivyo sasa ongeza.
Hizo kaa.
Haiwezekani baadaye jipu likija kitumbuka. Mimi ndio nitakuwa nani hali tete.
We mimi
We ongeza bwana, mambo yakae sawa.
nina familia kubwa bwana.
Sawa mwenyewe na madeni.
Haya bwana. Nimekuongezea hizo tena hapo, nimekupendelea. Na kuanzia leo wewe utakuwa mweka hazina msaidizi, sawa?
Hapo sawa. Hapo bwana sawa.
Sawa.
Yule kijana achana naye, hafai kabisa kuweka hazina huo.
Mimi ndo maana niliona mapema. We yule pale wangemvamia wakampokonya hela zote za wanakijiji. Wewe unafikiri wanakijiji wangetoka wapi sisi?
Ah, tungekuwa kwenye majanga sana.
Bwana,
Sasa unaenda wapi?
Nenda kwangu.
Basi tuondoke wote.
Kwa nani?
Kwako.
Ukafanya nini?
Kwanza huko sio kwako, kwako ni huko.
Mimi naenda huku bwana.
Basi twende huko huko.
We twende bwana. Haya sawa. Wewe huo mdomo wako angalia bwana. Sio unaongea ovyo, sawa?
Nimeshauziba.
Pesa za umma hizi, pesa za umma ni
Mwenyekiti wangu najipenda.
muhimu bwana. Muhimu, hela zenyewe tunazitafuta kwa taabu sana.
Kweli kweli. Naona kitambi ndo kinaanza kushukashuka.
Wewe vipi bwana? Unanishika tumbo vipi? Acha dharau bwana.
Sasa dharau nini mwenyekiti wangu?
Acha dharau.
Nakusifia mambo si mabaya.
Mimi ni mwenyekiti. Wewe vipi bwana? Unanishika tumbo vipi? Wewe mke wangu.
Si basi.
Wewe kijana, leta bwana huyo kuku vipi? Wewe huyu kuku ndio 15,000.
Yeye mkubwa huyu.
Kijana vipi bwana? Wewe huyu si kifaranga kabisa huyu.
Baba mtu huyu.
Yaani mimi najua ulivyoniambia kuku 15,000 bonge la kuku. Wewe huyu si kifaranga huyu.
Yeye mkubwa sana huyu kwa nyumbani kwetu.
Hamna bwana, mimi nilijua kuku 15,000 mkubwa.
Huyo ndo 15,000.
Mkubwa sana huyu.
Ukitaka hiyo wengine wale 30,000 wale. Yaani ukimnyonyoa ndani mkubwa, manyoya tu yanamzibia wewe.
Mkwe.
Unaona? Zito zito.
Wachelewi wanaweza wakuuzia kunguru ukifikiri kuku.
Huyo hawezi kufanya uni.
Kuku huyu bwana, sio kunguru.
Sawa. Mletee bwana na katibu wangu bwana.
Mimi bwana hapana. Ila yenyewe ndogo leo nipo. Bora tu nikamaliza kwenye champwangila hapo, ila hapa tutaenda wote. Hapo kwenye kuku. Nipe tu hata shingo hapo.
Na wewe. Haya bwana kijana, asante bwana. Haya bwana. Sawa, haya bwana. Twende bwana. Wewe unapitia kwenye champongila ni huko. Yangu. Bwana leo.
Karibu mume wangu. Leo na msosi.
Bwana.
Vipi?
Safi.
Umenunua?
Bwana, sasa hakikisha unanitengenezea vizuri.
Aya, aya.
Supu iwe nyingi.
Supu. Aya, sasa naenda wapi?
Sinaingia ndani.
Aya, aya. Kaya kapumzika.
Shingo muhimu bwana.
Aya, aya.
Shingo na mapaja mawili.
Asante. Kanona huyo.
Supu iwe tamu bwana.
Haya.
Akija mwanakijiji yoyote hapa, mwambie mwenyekiti hayupo, sawa?
Aya, sawa mume wangu. Kapumzike. Leo kitoweo wewe. Leo kitoweo wewe leo.
Safi sana. Kwa hiyo sasa bwana, tumetoka TANESCO bwana mweka hazina. Nafikiri wewe ndio huna taarifa. Lakini mimi na katibu leo tumetoka TANESCO kwa ajili ya kupeleka zile hela.
Mulienda wote? Basi jambo jema, utakuwa umetuwakilisha na sisi wengine ambao tukupata nafasi ya kwenda huko. Sawa.
Sasa bwana,
Kwa hiyo sasa ni shilingi ngapi ambayo mmepeleka?
ilikuwa shilingi ngapi?
Kule bwana sisi tumepeleka tu, hatujahesabu.
Mimi nakumbuka niliandika kile kitabu kiko ofisini Lakini tumepeleka nyingi tu.
Kwa sababu mimi nakumbuka pesa ambazo niliwapa jana ilikuwa ni 230,000.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Basi maana nataka nijue ili na mimi niwe naandika kwenye daftari la kumbukumbu, nijue pesa zinazotumika na pesa zilizobaki. Kwa hiyo mmepeleka zote.
Hamna zilizobaki ni hizo. Ni vile tu hatukuhesabu. Unajua bwana, ukiwa na shauku ya maendeleo hata ukumbuki kuhesabu hela.
Sawa.
Sasa wamesema bwana hawawezi kutuletea nguzo. Sababu pesa ni chache. Sasa sisi tunachotakiwa ni kuhamasisha wanakijiji kutoa pesa, Tuhamasishe wanakijiji watoe pesa kwa wakati ili tupeleke bwana, na sisi kijiji chetu kiwe kinawaka umeme. Au unasemaje katibu?
Ni sahihi kabisa. Ili mradi patikane jaziwe pale ili nguzo zije.
Ziende nguzo zije.
Hapo cha msingi ni kuwafuata wale wanakijiji wengine ambao bado hawakutoa hizo pesa, tuwahimize ili waweze kutoa pesa, kwa sababu swala la maendeleo ya kijiji ni jukumu la kwetu sote.
Kweli.
Kwa hiyo tuzidi tu kuwahimiza waweze kutoa hizo pesa.
Mjumbe yuko wapi?
Mjumbe ameenda kwenye kibarua.
Anatambua yeye ndo anawakilisha jumbe wenzie, alafu atokee kwenye vikao. Kwa hiyo wakikutana kwenye vikao anaongea nini sasa? Haya bwana, tuachane naye. Kwa hiyo bwana, Kesho asubuhi tukutane, Tukutane kwa ajili ya kuhakikisha tunapita kila nyumba. Tena sasa hivi wanakijiji wameanza kuwa wasumbufu. Inabidi tutembee na mgambo. Unasemaje katibu?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Sasa nilikuwa nataka tuzungumzie swala la yule bibi ambaye tumemdai pesa jana. Mimi nilikuwa naomba wazee tuwaache kwa sababu wazee ni watu ambao wanatakiwa kusaidiwa na serikali. Kwa hiyo kwao iwe bure kama itawezekana.
Hapana, hapana. Tunamwachaje bwana? Kwani kwenye barua ya maelekezo walisema wazee wasitoe?
Barua imeandika kwa kila mwanakijiji inatakiwa atoe mchango. Na yule mzee naye ni mwanakijiji.
Mwanakijiji ndio. Na isitoshe kijiji chetu wazee ni wengi kuliko vijana. Tukisema wazee wasitoshe kuna pesa tutazikosa bwana. Maendeleo kwenye kijiji chetu yatakuwa hafifu. Kwa hiyo mimi nafikiri watoe. Alafu siku moja nilisema kutakuwa na kodi ya kichwa. Hii naifikiria kwa makini sana. Kwa hiyo hata wazee wajiandae, hii kodi ya kichwa inawahusu.
Sawa, lakini nilikuwa nioni tu kama itawezekana kuwasaidia wazee.
Sawa. We mweka hazina nikupe jukumu, mtafute huyu mpiga mbiu. Apige mbiu, lakini katibu hakikisha unampata huyu mgambo, mwambie kesho tutakuwa naye, sawa?
Haina shaka.
Mimi nimemaliza bwana. Una lingine?
Basi sawa mwenyekiti, mimi nadhani kila kitu kiko sawa.
Sawa.
Nikupangilia tu kesho mapema tuweze kuingia kwa kila mwanakijiji.
Sawa bwana. Haya. Wametoa bwana.
Wametoa, wamejitahidi sana. Yaani tukiendelea hivi, umeme mbona unawaka wiki mbili tu.
Mama, jitahidi, jitahidi bwana. Sawa sana. Sasa huyu mwazina. Mwandike bwana. Huyu tunamwekea wapi nguzo bwana?
Nguzo?
Huyu nguzo au tumwekee ndani?
Hapa.
Sio ndani.
Mwenyekiti, tutaweka hapa pale.
Hapa.
Pale umeme utavutwa mpaka hapa.
Sawa sana.
Ndio.
Bwana mama, wewe nguzo yako itakuja bwana, sawa? Wewe hapa kwako patakuwa pana meremeta hivi bwana. Si ndio?
Haya mwenyekiti.
Hakikisha unaweka balbu za kutosha, sawa? Bwana. Bwana. Haya bwana mama Jackson, asante bwana. Wana kijiji hoye. Haya bwana.
Nguzo tushapata, tunazo. Ngoja. Habari ya nguzo?
Sababu kijiji chetu hakina umeme.
So chance. Kijiji changu kina umeme.
Sola.
Sola ninayo.
Sawa, lakini sasa sola huwezi ukatumia miaka yote, tuko kwenye teknolojia.
Sasa mimi umeme nonge shulugulu. What means? Ndio shulugulu. Habari ya maji nianza wakati mimi chairman, mwenyekiti wa kitongoji, tukaanza miradi. Tegereze, tukaanza miradi. Tukachangisha hela hapa. Jamani, maji sawa. Hayeni itakuja bomba, atatuwekea bomba pale pale kutoka nyumbani kwangu na kwa mtaalamu hapa. Mabomba mawili tutawekeni, tukachangisha hela. 5,000 kaondoka, nikaiona na macho yangu. Nasikia sasa? Sawa. Tuleteni mfereji. Bado. Tukabeba sementi. Mke wangu yule. Shukuru. Mke wangu yule. Ilikuwa maji yatoke hapa ende kule.
Sawa, sawa mzee, mimi katibu upo?
Tumbatu. Nikuonyeshe. Sorry chance, usiandike. Na kuandika, naandika tatale. Huyu bado ngoja sasa.
Yaani sasa
Huyu bado kijana anaelewa wakati mfereji upite huku Kitumbatu uende kule. Mfereji ule. Simenti imejaa huku. Nyumba hii hapa.
na mimi ndo nilizileta.
Na sasa bado usinisumbue bwana, umri wako bado ulikuwa bado. Nitaanza sema swala nyingine interview hapa. Ulileta wewe?
Okay.
Uliko chuo?
Nilikuwa mdogo sana. Sasa hapa muhimu mzee, kitu ambacho tunazungumzia ni swala la umeme kwenye kijiji chetu. Lazima tulete nguzo.
Ngoja sasa. Habari ya nguzo. Hiki sio kijiji. Hiki kitongoji. Sasa kama wewe ndio mwenyekiti au katibu?
Ndio kitongoji.
Sasa hiki sio kijiji. Nguzo zimekuja nyingi na zilikuja nyingi, bado tupate barabara mbavu.
Swala la barabara hilo linashughulikiwa, Tuko mbioni, tumalize kwanza hili.
Unanigeuza sauti
Tumalize kwanza hili la nguzo, la umeme.
la umeme nguzo.
Mzee, wewe tunakutegemea bwana kwenye kijiji chetu bwana.
Yes. Sasa yes, yeah, okay.
Ya, Bwana.
Ngoja nifunge kidogo.
Haya.
Sasa hivi nataka mbavu reject fungis.
Utupe basi hela. Katibu, tungejua tungekuja na mgambo.
Mbavu yuko.
Unajua nakaribia kumaliza mwenyekiti. Wewe nikikupa mwenyekiti wewe unaweza kusimamia pesa za wananchi sawa sana.
Ndio.
Sawa sana, sawa. Sasa basi hizi mimi wacha nizipeleke TANESCO.
Sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Sawa, ni jambo.
Karibu.
Asante bwana.
Nachekea, nachambua mchele.
Hata mimi naona bwana. Sasa hii leo hii inabidi tule na nyama hii.
Ela. Ela hamna.
Hela sio sababu bwana. Hela tu. Hela sio tatizo. Leo hebu tutafute ng'ombe.
Ng'ombe. Wakufuga mama.
Shika hizi hapa.
Shingapi?
Hiyo ni kama 370,000, 400,000 hizo.
Haya.
400,000.
Sawa.
Hakikisha unatafuta ng'ombe alionona bwana.
Sawa sawa. Haya.
Angalia bwana, kuwa makini bwana. Vijana siku hizi washenzi.
Haya. Haya haya.
Wasije wakakuuzia punda bwana.
Mimi naenda kwa mzee kabisa. Kwa mwenyewe. Oyo. Tunatoka leo. Taenda kuongeza mchele hapa. Ujinga waliwao.
Bwana katibu.
Ndiyo mwenyekiti.
Bwana nimekuita bwana. Kuna jambo muhimu sana, kuna jambo nyeti nataka tuzungumze.
Jambo gani tena?
Wewe kule Dar es Salaam ushawahi kusikia neno Dawasco?
Dawasco si mradi wa maji? Ah, naujua, nafahamu
Sasa huo bwana tunataka tuuanzishe bwana.
Kijijini kwetu.
Bunduki.
Ah, sasa bunduki vipi? Kwa nini usije huku mradi?
Sikiliza bwana, acha kelele bwana. Mimi nimekuita hapa nikupe mpango, sawa?
Sawa sawa sawa.
Sasa sikiliza bwana. Kule Bunduki bwana amejitokeza tajiri, anataka kuanzisha mradi wa maji. Sasa yule tajiri bwana hana mashine ya kuvuta maji. Kwa hiyo ameangalia huku bwana akaona kijiji chetu cha Kinyovi ni mlimani. Sisi haya maji yetu tuwape wao.
Yaani maji hapa aende kule. Kwa hiyo wanakijiji hapa maji wanapata wapi?
Vipi bwana wewe? Mbona unauliza maswali ambayo hayana masikio? Sikiliza nikwambie, katika kijiji chetu sisi tuna mito mingi. Mito ni mingi ya kutosha. Tunaweza tukachukua mto wote tukafungua maji wakapata na kijiji.
Lakini mto tunaotegemea sisi ni ule ule mmoja tu.
Sikiliza bwana wewe. Sikiliza, nisikilize kwa makini sawa? Cha msingi ni kwamba wale watu wa Bunduki wameshatoa hela.
Ha?
Wametoa hela. Na wametoa hela ndefu tu. Wewe unapinga pinga tu, lakini mimi hapa ni mtu mzito bwana.
Mzito vipi?
Mimi hapa ni mtu mzito. Mimi hapa sio mtu wa kawaida bwana. Sasa nikasema hii issue bwana, mimi siwezi kula mwenyewe bwana.
Kweli kweli kweli.
Siwezi kula mwenyewe bwana.
Kweli.
Kwa sababu katibu ni mtu wangu wa karibu, lazima nimshirikishe hili jambo.
Sana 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 sana.
Lakini pia nakushirikisha ili wananchi wakiuliza uliza ujue unawaambia nini, sawa?
Kwa hiyo nataka wananchi niwafiche kwa kila linachoendelea.
Wewe unataka uweke wazi?
Ah, nahofia sasa wakishajua.
Sisi hatuwezi kukosa cha kufanya. Sisi si ndio viongozi bwana. Mimi mwenyekiti, wewe katibu.
Ah. Basi sawa.
Au wewe ulikuwa unasemaje?
Ah, mimi sina tena cha kusema na kutegemea wewe tu mwenyekiti.
Nimeenda Bunduki bwana, hawajaniacha hivi hivi. Niko vizuri. Unaona vitu hivi?
Ah.
Niko vizuri bwana. Au unaonaje? Hebu unuza kwanza.
Ah.
Unasikiaje?
Hizo hela hizo. Ndio ndio.
Hizi hela bwana. Hivi vitu bwana ni vitu muhimu bwana. Hatuwezi kukaa na njaa hapa, Sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo na wewe bwana, hebu shika hizi kwanza. Shika hizo. Weka bwana, weka mfukoni, weka mfukoni, weka mfukoni. Maana hapa bwana anaweza akapita yule mweka hazina bwana.
Basi kama ni hivyo, hilo swala halina shaka. Mimi nipo na wewe pamoja.
Hapo sasa.
Maji yaende tu kule. Sisi tutatafuta mfereji mwingine.
Sawa sawa, sasa hapa tunatakiwa kuwa makini bwana. Kwa sababu huyu mweka hazina bwana anatufuatilia, ni mpembea sana.
Au tunaachana naye, hakuna mtu atakayemwambia. Au utamwambia?
Mimi siwezi kumwambia.
Basi na mimi simwambii.
Basi hawezi kujua.
Sasa mwenyekiti, shida akija kujua wenyewe wanakijiji zetu inakuwaje?
Bwana hatuwezi tukakosa la kufanya. Sisi si ndio viongozi?
Ndio.
Tutawaambia maji yamekauka. Kwani tatizo nini bwana?
Ah, maji yamekauka.
Maji yamekauka.
Wangu. Kwema?
Vipi sasa hizi?
Safi bwana.
Sasa vipi, mbona nakimbilia ndani? Vipi? Sasa mnaona mwenzangu unapita tu, kuna salamu ya nini? Vipi?
Safi bwana, kwema?
Kwema.
Mke wangu niambie, kuna tatizo?
Hapa tatizo langu wananchi hawa wanakijiji wanalalamika kuhusu swala la maji.
Wana kijiji? Wanasemaje bwana?
Wanasema mbona maji hawapati?
Sawa, sasa hili swala la maji bwana limekuwa gumzo. Lakini mke wangu, unakumbuka yule ng'ombe uliokula wiki iliyopita?
Sasa kafanyaje? Kanywa maji? Ng'ombe anaweza akanywa mto mzima maji?
Sio hivyo, sio hivyo. Yaani yule ng'ombe bwana, yule ng'ombe ndio amesababisha maji yasiwepo. Kwa sababu yale maji bwana yameenda Bunduki. Sasa wale wa Bunduki sisi wametupa ng'ombe.
Tuliomfanyia mboga ndani huko. Mimi nilisahau sasa, wanao hujaniambia vizuri.
Yaani tena ili mimi nakwambia kwa sababu wewe ni mke wangu.
Ningewaambia wananchi kuna ng'ombe wenu. Siongee hivyo. Haya haya.
Hili swala wanakijiji wakikuuliza waambie hili swala mume wangu analishughulikia, sawa?
Sawa sawa sawa.
Na ukisikia mtu yote analeta kidobodomo wewe niambie bwana.
Sawa sawa.
Tutamshughulikia.
Haya haya.
Haiwezekani bwana, sisi kila siku tunakula mboga za majani.
Sawa.
Tunakula derega, Tunakula tu mikunde. Wewe mwenyewe nakuwa.
Haya, nenda basi, nimeshakuelewa, nenda kapumzike kwanza. Mimi ndo napika mboga kwanza.
Haya. Mara moja moja bwana, tu tunabadilisha tunakula nyama.
Haya, kapumzike basi kwanza.
Haya bwana mke wangu.
Haya haya, kwanza mimi napika mboga kwanza hapa.
Haya. Haya haya sawa.
Mwenyekiti, hali ya kijiji si shwari. Yapata wiki ya tatu sasa hivi maji kijijini hayapatikani kabisa. Na sisi viongozi tumekaa tu kimya. Mimi wananchi wanalalamikia, kila mtu anasema la kwake, kila mtu anasema la kwake. Sasa hii swala inakuwaje? Na ghafla tu maji yamekata kijijini huko hayafiki. Mitaro yote imekauka. Hebu tazama mazao yanavyokauka hivi. Maji hayafiki.
Ngoja kwanza. Wewe mbona kila ukikutana na mimi unanipokea tu? Wewe unashindwa kuongea kwa adabu. Kwa hiyo wewe unafikiri mimi sijitambui, mimi sina akili? Mimi haya matatizo siyaoni. Haya, hilo tatizo la maji wewe ndio unaliona sasa hivi.
Basi naomba unisamehe mwenyekiti, lakini
Sio nikusamee. Wewe naona sasa unataka kunipanda kichwani. Kwa sababu wewe kila ukiniona wewe mimi unanipokea tu, unanipokea. Wewe unafikiri mimi size yako?
hapana, yani najaribu kuzungumza kwa sababu wanakijiji wanapata tabu.
Huwezi ukazungumza kwa hasira. Hizo tabu hata mimi mwenyewe naziona, mimi ndo mwenyekiti. Alafu wewe ndo unanipangia mimi majukumu. Kwa hiyo twende tukafuatilie ile swala la maji. Twende basi, twende. Twende.
Mwenyekiti, mimi sijamaanisha hivyo mwenyekiti. Na sipo hapa kwa ajili ya kulumbana, ila nipo katika hali ya kutetea wananchi kwa sababu wanakijiji wanalalamika maji hakuna. Hebu tizama mashamba, nani mazao yanakauka. Tizama mahindi yanakauka, kila kitu kimekauka. Maji yalikuwa yanakuja mpaka huko, sasa hivi maji hayaji. Sasa tusipokuwa makini, wanakijiji hawa tutawaambia kitu gani?
Wewe unataka tuwe makini vipi? Twende tukalale kule kwenye mto. Unataka tukalale kule? Twende basi. Twende tukalale kwenye mto.
Mwenyekiti, hapana.
Si ndicho unachotaka wewe?
Mwenyekiti, sawa, mimi sipo kwa ajili ya hilo mwenyekiti.
Unataka tuwe makini vipi? Unataka tuwe makini vipi sasa?
Yaani nilikuwa tunakuelekeza kama itawezekana mwenyekiti, nijaribu kufuatilia tu kwa nini maji yametoka huku Kinyovi yameenda Bunduki.
Wewe unaongea kwa adabu sasa. Mimi ni mwenyekiti wako, sawa? Wewe ni mshika hela tu.
Sawa sawa sawa
Umeelewa? Swala la maji mimi nalielewa. Nalielewa. Ndio maana unaniona bado nasumbuka, nahangaika. Huu mguu unapoona hapa, mimi nimetoka Bunduki. Sababu yale maji unayoyaona kule juu yameenda Bunduki. Yamechukuliwa bila hata mimi kuwa na taarifa. Nimeenda kukutana na mwenyekiti pale Bunduki, sijamuona.
sawa mwenyekiti, lakini tunatakiwa tuwe makini sana na wanakijiji wetu kwa sababu chochote ambacho kitatokea katika hichi kijiji sisi ndio tunaonekana, wote wanatuzama sisi. Sasa tutafanyaje?
Sasa tuwe makini namna gani? Tukalale kule kwenye maji? Twende basi. Twende tukalale kwenye mto.
Mwenyekiti, hapana.
Si ndicho unachotaka wewe?
Mwenyekiti, sawa, mimi sipo kwa ajili ya hilo mwenyekiti.
Unataka tuwe makini vipi?
Sina maana hiyo mwenyekiti. Nilikuwa naomba kama itawezekana basi tuvunje ule mtaro ambao umetengenezwa pale, uvunjwe ili maji yarudi huku kijijini.
Kwa hiyo wewe unanipangia mimi majukumu, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo mwenyekiti.
Ndio. Wewe unanipangia mimi majukumu. Kwa hiyo mweka hazina ananiagiza mimi mwenyekiti niende nikavunje mtaro ule, si ndio?
Hapana.
Twende basi tukavunje.
Hapana, hapana mwenyekiti.
Twende. Wewe vipi bwana?
Mimi sina maana hiyo, ila nipo kwa ajili ya kuelekezana mwenyekiti wangu.
Hebu nisikilize bwana. Sawa. Mimi hili jambo mimi nalifuatilia. Tena nalifuatilia kwa makini kabisa. Mimi nimeshindwa kuelewa kwa nini yale maji yametolewa pale yamepelekwa Bunduki. Halafu sisi kijiji cha Kinyovi tunapata tabu.
Basi sawa mwenyekiti. Sawa. Sawa.
Sawa. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kufanya ni kuniachia mimi nifuatilie.
Lakini
We kazi yako ni kutunza pesa tu. Na sio unipangie majukumu bwana. Sawa?
sawa.
Hey, Mimi naelewa, mimi mipaka yote ya kijiji chetu naelewa, naelewa maji yanatakiwa yatoke wapi yaende wapi, naelewa nguzo zinatakiwa zikae wapi, naelewa, mimi naelewa kila kitu. Sawa bwana?
Sawa.
Hey, kwa hiyo unapokuwa unaongea na mimi uwe na adabu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Hey. Wewe vipi bwana? Naona unakuja resi sana, uko resi sana wewe. Mimi nitakushughulikia. Eh? Wewe hujui kama mimi kwenye hichi kijiji nishai kuua. Eh? Afu mimi nilisema sitaua tena, lakini cha ajabu huyu mimi ananichanganya. Mimi nitamshughulikia huyu. Yaani kitu kidogo tunajifanya kimbele mbele, kimbele mbele. Si kimbele mbele cha He. Kweli hawa watu wa bunduki wameniweza. Eh? Yaani nakaa nasubiria maji masaa 3, masaa 4, masaa 5. Wakati sisi Kinyovi ndio tuna chemchemu ya maji. Eh? Halafu maji yanayotoka ndo kama haya. Masaa 5 kweli? Maji yapo hapa Kinyovi. Eh? Kijijini kwangu kabisa maji yapo hapa Kinyovi hapa hapa. Maji yote yanakwenda Bunduki. Alafu leo wanatuambia eti tutengeneze mifereji, eti sisi tuwalipe. Yaani maji ya kwetu wenyewe alafu tuwalipe. Maji ndo haya yanatoka hivi kama mkojo. Eh? Yaani maji yatoke kwetu alafu tununue kwao. Ah, we. Hamna. Nasema haiwezekani. Hili swala la maji hili lazima niliingilie kati. Waliniambia watatoa maji huku alafu watakuwa wanatulipa. Na mimi kwa tamaa zangu nikakubali. Hawajawahi kunilipa. Yaani maji yanayotoka kwenye kijiji changu mwenyewe ndio haya. Mimi mwenyekiti mwenyewe nimesikia joto la jiwe. Kama mimi nateseka namna hii, wana kijiji wangu sasa watajua either walipe hela au nikate maji. Haiwezekani. Maji ndio yanatoka hapo. Hapo ndio chemchem. Eh? Maji yote yanashuka huko chini Bunduki. Hapana. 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 Sisi ndio kamati. Eh? Eh? Sisi ndio kamati ambayo nafikiri sisi ndio cabinet.
Kweli kabisa.
Sisi ndio tunaelewa mifumo ya kijiji hii ikoje, au unasemaje bwana? Naona hata wewe mwenyewe sasa hivi umebadilika, unapendeza bwana.
Nawili. Hakuwa hivyo nyuma huyo.
Hakuwa hivi. Uko hivi bwana.
Sasa hivi anapendeza sana.
Bwana. Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa. Mweka hazina.
Pole. Mmeniandaa kabisa na kiti changu.
Bwana. Tulijua utakuja tu.
Asanteni bwana. Sameni bwana nimechelewa. Ndio natoka shamba bwana.
Pole sana. Wewe bwana, inaonyesha unapenda sana kulima.
Huwa analima sana lakini mazao yenyewe hayajulikani alipoenda.
Acha bwana. Acha bwana, sasa tulikuwa tunakusubiri wewe bwana. Na maadamu umefika tunaweza kuanza kikao, si ndio?
Ndio.
Tunaweza kuanza kikao bwana. Bwana, ili swala la maji mimi nimelifuatilia. Nimeenda mpaka Bunduki, Kaenda nikagundua bwana, kumbe hili swala si la serikali ya kijiji. Hili swala bwana limetoka juu.
La serikali kuu.
Swala la kwenda maji kwenda Bunduki ni swala la serikali kuu. Wao wanasema bwana, Bunduki sasa hivi sio kijiji, sasa hivi ule umekuwa mji, umetanuka.
Ndio.
Maendeleo yamekuwa mengi. Watu wanahitaji maji, kuna hospitali kule, kuna shule, kuna makanisa, kuna misikiti, halafu pia isitoshe kuna soko bwana linajengwa pale. Kwa hiyo bwana, nimezungumza na baadhi ya viongozi wengine wamesema sasa kwa sababu kule ndio mji wakasema sasa sisi tuamue, aidha tuhamie Bunduki ama kila mwanakijiji atoe shilingi 5,000 kwa ajili ya kuvutiwa maji. Atoe shilingi 5,000.
Mwenyekiti. Swala kuhamisha wanakijiji huku watoke huku waelekee Bunduki, hilo itakuwa swala gumu sana. Kwa sababu nafikiria mbali, mtu ataondoka huku, ataacha eneo lake, ataacha mazao yake, ataacha mashamba yake, aende Bunduki kule. Na kuanza upya sio jambo dogo.
Majumba sio tatizo bwana. Majumba sio tatizo. Mbona mimi mwenyewe nina nyumba na naenda bwana.
Cha muhimu ni maji. Cha muhimu ni maji, kufuata maji alipo na mji kutengeneza vizuri. Mwenyekiti?
Ndio.
Hakuna njia nyingine ya kufanya ili kulisaidia hili?
Njia nyingine bwana, waliosema kama itashindikana inabidi kila mwanakijiji atoe shilingi 5,000 5,000. Kila mwanakijiji atoe shilingi 5,000 5,000 ili avutiwe maji mpaka nyumbani kwake. Sasa kama tunaweza sawa, kama hatuwezi tuhamie bunduki bwana.
Tuhamie mjini.
Sasa mwenyekiti, mimi naona hilo limekaa vizuri.
Tuhamie mjini. Tashindwa vipi?
Ipi?
Kama itaweza hilo la shilingi 5,000 5,000. Maana da tukisema kuhamisha wanakijiji.
Ni ngumu eh? Ni ngumu kweli bwana.
Kwa mimi naona kama itawezekana ili swala tulishughulikie kesho mapema. Tupite kwa wanakijiji, tuwaambie ili waweze kutoa shilingi 5,000 5,000 za maji, maji yarudi kijijini.
Huyu jamaa ana akili sana bwana.
Mimi namkubali sana mweka hazina wetu. Mimi namkubali sana.
Na ni kweli hili swala ni la haraka haraka kwa sababu maji ni muhimu bwana. Si umeona bwana? Ona mazao yote yamekauka.
Inakauka.
Maji ni muhimu bwana. Sawa.
Sawa sawa.
Sasa bwana ndio hivyo.
Basi sawa, mimi nadhani liko sawa. Mimi nataka niwaache kikao, nadhani tumekifunga. Niwaache ili nikaendelee na majukumu mengine.
Wewe unafungaje kikao bwana wakati niliyefungua kikao ni mimi mwenyekiti bwana? Una mamlaka gani bwana? Haya bwana, basi wewe tukuruhusu bwana. Kuruhusu bwana. Wewe nenda kalime bwana.
Haya basi mimi nitaliwakilisha kwa wengine.
Haya, waambie wana kijiji bwana, waamue tuame katika kijiji chetu ama tutoe 5,000 5,000. Haya. Haya.
Limepita hilo mwenyekiti.
Bwana mpumbavu sana wewe.
Haya.
Yaani anataka kujifanya mfuatiliaji, eh?
Kila kitu nataka kujua.
Kila kitu anataka kujua.
Alafu mwenyekiti, unajua kijana anaonekana na akili sana.
Ana akili,
Anazo, tukae naye makini.
ana akili huyu mpumbavu tu. Bibi.
Ehe, marahaba.
Shikamoo. Haya bwana.
Ehe, marahaba,
Ndio tumekuja.
Shikamoo bibi.
marahaba, marahaba.
Bibi bwana, tumekuja. Tumekuja kwa ajili ya kukusanya pesa za maji, eh? Kwenye kijiji chetu kuna changamoto bwana. Wana kijiji mnalalamika sana, mnasema maji hamna. Mazao yanakufa, wanyama wanakufa. Sasa hili tatizo tumelipatia ufumbuzi. Inatakiwa kila mwanakijiji atoe shilingi 5,000. Sasa ndio tumekuja kuchukua bibi bwana. Tupi bwana.
Sina hela, sina hela.
Sasa bibi kama una tunafanyaje?
Mimi na biashara yangu hiyo hapo ya vungu.
Vyungu. Sasa unaenda kuuza saa ngapi?
Saa 10.
We mweka hazina? Hebu muandike bwana.
Tutapitia hata baadaye.
Muandike bibi. Ili tuweke kumbukumbu. Sawa? Tayari. Andika kabisa jioni. Bibi, swala la maji ni muhimu sana bwana.
Ehe, sawa,
Ni lazima kila mwanakijiji avutiwe maji, si ndio?
ndio
Au hutaki maji?
nataka maji.
Jitahidi sasa. Sawa, una 3,000 hapo.
3,000 sina mpaka biashara yangu itoke ninakopeleka.
Sasa hii sio ombi. Hii ni amri, eh? Si unajua serikali ikizungumza ni amri.
Sawa sawa.
Haya bwana. Bibi ujitahidi.
Haya,
Haya.
Haya.
Twendeni.
Haya baadaye.
haya,
Piteni hivi bwana. Haya bibi usisahau bwana.
haya.
Haya. Mama, shemo. Salama bwana.
Sawa.
Bibi, shemo. Bwana, tumekuja bwana. Swala la maji kwenye kijiji chetu imekuwa ni kero, ni tatizo. Sasa sisi viongozi wenu tumekuja kwa ajili ya ufumbuzi. Sasa tumekubaliana kila mwanakijiji atatoa shilingi 5,000. Kwa hiyo tumekuja bwana. Lakini huyu yule ndugu yake amesema atatoa, atamtolea.
Atamtolea asema.
Kwa hiyo wewe tunataka utoe 10,000 bwana, ya kwako na wewe ndugu yako.
Mbona mwanzoni tuchanga hela ya umeme maana sasa hivi zimeishia wapi zile pesa?
Hili swala la nguzo bwana tunalishughulikia. Hizo hela tumepeleka TANESCO. Tumepeleka TANESCO na TANESCO amesema mpaka tumalize hela, si ndio? Kwa hiyo wewe utupe hiyo ya maji bwana. Maji ni muhimu. Au wewe utakunywa nguzo?
Ah, mimi sitatoa hela yangu kabla ya kuja nguzo hapa.
Kwa mama vipi bwana, nataka kukusumbua. Kwa nini sasa usitoe wakati swala la maji ni la kila mtu, eh? Swala la maendeleo ni la kila mtu. Au wewe hutaki maji?
Ah, mimi sitoi mpaka aje maji au nguzo hapa niwekee ndo natoa.
Sasa wewe naona unabishana na serikali, eh? Hapana bwana, usibishane na serikali, sawa?
Sawa.
Huyu ukajiandaa kutusumbua huyu.
Mimi sitatoa.
Au mlikuja kumwambia tusumbue?
Hapana.
We mweka hazina. We katibu.
Sijamwambia.
Mgambo upo hapa? Upo?
Nipo.
Mama, tupe hela bwana twende.
Mimi natoa, lakini nisipoviona hivyo vitu tutapelekana popote.
We serikali ishai kumgeuka mwananchi wapi? Lakini vitu lazima tuhakikishe.
Nisipoviona hivyo vitu
Usijali bwana.
hatuelekezani.
Sisi tuko vizuri, sisi serikali yetu ni tulivu. Kwa hiyo wewe usijali bwana, tupe hela.
Sawa.
Usiogope bwana. Tupe hela bwana.
Hii hapa.
Kata yote mweka hazina. Andika bwana, ishi ngapi?
10.
10,000 andika bwana. Mnatoa lakini kwa mbinde.
Mbona mbishane?
Mpaka tubishane tusumbuane. Kweli hela inatafutwa kwa nguvu.
Sasa.
Sawa.
Haya bwana.
Maji yatakuja mpaka huko.
Bwana, swala la maji sasa wewe, maji chumba chako kule itabidi tukufungie bomba chumbani. Tukufungie bomba chumbani. Wakija watu hapa wanataka kuchota maji usiwakubalie. Watakao kuja ni wale ambao wamegoma kutoa. Na ili kuwakomoa tutahakikisha tunafunga bomba vyumbani.
Sawa.
Haya bwana Mgambo, twende bwana tulinde. Haya bwana mama, asante. Haya, asante sana. Haya. Hizo ni za nguruwe bwana. Haya haya. Mi nimekuja na mgambo hapa. We kama unataka kunipiga ina maana unataka kupiga serikali. Ndio nasema hivi, swala la maji wanakijiji lazima mchangie. Kwa nini wanakijiji mnakuwa majeuri namna hii? Haiwezekani. Yaani mazao yanakauka, Mifugo wanakufa. Kwa hiyo unatokea mlango wa nyuma unaikimbia serikali. Unaikimbia serikali. Haya, sawa. Sisi hapa tutarudi, lazima tuhakikishe swala la maji linakuja kwenye kijiji chetu. Mimi ndo mwenyekiti wa kijiji, mimi si ndo mmenichagua. Hakuna cha tomorrow morning. Kwani wewe ukisikia kiu maji utakunywa tomorrow morning? Haiwezekani. Ndio uje utupe hiyo 5,000. Uje unapitia mlango wa nyuma, sio? Unatutoroka. Ngoja. Ngoja, ngoja uje.
Ile mzee akili hana kabisa hiyo.
Yaani we mgambo, we kazi yako hujui bwana.
Alafu wote wamekaa mbali.
We mgambo, mgambo unakimbia. Mama. Asante, pole bwana.
Asante
Naona upo kwenye kilimo.
sana, na nyinyi mpo kwenye kazi.
Habari.
Bwana.
Safi, shikamoni.
Marhaba.
Marhaba, marhaba.
Naona kweli kuna ukame.
Kweli aisee, kweli. Yaani ona mazao yote yanakauka na hii jamani, hivi kwetu tutakula mwaka huu?
Mimi naona mwaka huu tukizembea tunakula jeuri yetu.
Yaani kwa mwaka huu bila maji hatutoboi humu.
Lakini msiogope bwana, viongozi wenu bwana tupo, neema imetujia. Si ndio mweka hazina?
Ndio, ndio.
Sasa hapa inatakiwa jambo moja, ili maji yakufikie ni lazima utoe hela bwana. Mchango inatakiwa shilingi 5,000 5,000.
5,000. Aha, sawa, ni kweli kama mimi natoa.
Unatoa eh?
Mimi natoa.
Wewe safi sana bwana.
Mimi natoa, mimi natoa.
Wewe safi sana. Yaani wewe ni mwelewa sana.
Mimi natoa kwa sababu vyakula vyangu vinateketea kama hivi. Hata mboga nashindwa kuchuma. Kwa sababu ya ukame, jua nini. Sasa nikipata maji si nitafurahi.
Basi ufanye haraka bwana, utuletee, tuna mambo mengi ya kufanya.
Haya sawa.
Ai.
Hey bwana.
Sema na kijiji ni mwelewa sana.
Tungepata watatu kama hawa.
Sio yule mzee.
Yule mzee bwana. Yule mzee bwana.
Hai.
Ata kutuua.
Mimi ndo maana nikakaa pembeni kabisa.
Haya hapa mwenyekiti.
Weka hazina. Andike jina bwana.
Ai. Mama nani?
Andika Mama Neli hapa.
Mama Neli.
Mama Neli. Safi sana.
Hawa ndio maji huyo wa kwanza sasa.
Sasa wewe tutakuwekea maji sehemu mbili.
Eti.
Tutakuwekea maji shambani, tutakuwekea maji chumbani,
Na ana pale pale kabisa mlangoni.
We katibu.
Haya.
Mimi nisipate shida.
Huyu mama tukumbushane bwana, tutamwekea.
Mwenyekiti, pesa hizi hapa, lakini siwezi kuwapa mpaka mniambie pesa zilizochangwa na wanakijiji kwa ajili ya ununuzi wa nguzo za umeme ziko wapi? Kwa sababu mpaka leo hatujapata majibu yoyote. Wananchi wanalalamika pesa zao wamechanga, alafu hakuna maendeleo yoyote ambayo yameendelea. Sasa mimi hizi pesa si wapi?
Sikiliza. Mimi ndo mwenyekiti wa kijiji. Sawa. Mimi ndo nafahamu kila kitu kinachoendelea.
Pesa nimepeleka TANESCO. TANESCO ameshindwa kuleta nguzo kwa sababu zile fedha ni chache. Tunachotakiwa sisi kama viongozi ni kuhamasisha wanakijiji kukusanya pesa ili tupeleke nguzo zije.
Hapana mwenyekiti. Mwenyekiti, ili swala liingia akilini hata kidogo. Na kwa nini ulipeleka hizo pesa TANESCO wewe peke yako? Ulipaswa tuite sisi viongozi wako wa chini ili kudiscuss hili swala kwa pamoja, tukapeleka wote pesa kwa pamoja, lakini matokeo yake umechukua pesa wewe peke yako umepeleka. Hii sheria ya wapi?
Kwa hiyo unataka kila nitakachofanya ni taarifu kila mtu. Mimi si ndo mwenyekiti? Mimi si ndo nina mamlaka kwenye hichi kijiji?
Na mimi ni mweka hazina, huyu ni katibu, tunatakiwa wote kwa pamoja tukae kwa pamoja, tujue kabisa hizi pesa zinaenda sehemu fulani. Tambua kwamba hizi pesa ni kwa ajili za wanakijiji, sio kwa ajili yetu sisi. Ni pesa za wanakijiji.
Kwa hiyo sasa unambishia mwenyekiti.
Sio nambishia. Niko hapo kwa ajili ya kutetea maslahi ya wanakijiji cha kijiji cha Kinyovi. Sasa mimi hizi pesa si wapi.
Huyu mwenyekiti anakubishia, kashakuwa jeuri sasa hivi.
Sawa. Sasa nisikilize. Sisi tumekonea huruma sana kwa sababu mazingira hapa kwako ni risk. Unaweza wakaja majambazi hapo wakakukaba, wakakuua kwa sababu hizi pesa. Sasa bora utupe sisi tukae nazo.
Mwenyekiti, mwanzoni ulikuja ukaniambia nikupatie pesa zile ambazo wanakijiji walichanga kwa ajili ya ununuzi wa nguzo za umeme. Mimi nikakupa.
Nikapeleka TANESCO.
Na leo tena wananchi wamechanga pesa hizi ziko kwa ajili ya maendeleo ya kijiji ili maji yaje katika hichi kijiji. Kama unavyoona kijiji cha Kinyovi maji yanasumbua, maji hakuna sasa hivi. Sasa wanakijiji umewaambia mwenyewe wachange shilingi 5,000 kwa ajili ya upatikanaji wa maji ili wavutiwe mabomba kwenye vijiji vyao. Lakini leo hii unataka tena hizi pesa mwenyekiti. Kiukweli hapana. Hizi pesa mimi siwezi kukupa. Yaani siwezi kuruhusu hata mara moja.
Sawa.
Hizi ni pesa za wanakijiji.
Sasa huyu anabishana na sisi. Sasa wewe tutakuitia polisi.
Huyu tumuitie Wagambo. Wagambo.
Tutawaambia wewe umeshiriki kuiba pesa za wanakijiji.
Hapana mwenyekiti, mimi sipo kwa ajili ya kulumbana na sipo tayari kabisa kugombana na nyinyi. Sawa? Sawa. Hizi pesa mimi ninawapa. Lakini kuanzia leo mimi sio mweka hazina tena wa hichi kijiji. Shika. Na msinifuate tena, msije tena nyumbani kwangu kuniambia masuala ya nini ya nini maendeleo katika kijiji. Sitaki.
Kwa hiyo umesusa? Weka hazina. Hatuiti wanakijiji kupiga kura. Tutateua tu. Katibu.
Twende.
Twende. Kwa hiyo bwana, haya bwana. Tumemaliza bwana, wewe nenda kapumzike bwana. Sawa?
Sana nitaje kupumzika mwenyekiti.
Nini tena?
Kwani tumetoka wapi hiyo?
Bwana, mimi akili yangu inawaza vitu vingi sana. Inawaza vitu vingi sana. Kwa hiyo wewe wakati mwingine wewe unanikumbusha bwana.
Sawa sawa. Nashangaa yule mweka hazina ajitoa, baada ya kujumuika na sisi ajitoa.
Kwa hiyo bwana, hivi vitu inatakiwa tuvifanye kwa siri. Sio unatoka hapo unaenda kwa kama mweka hazina bwana.
Mimi siwezi kuwa kama mjinga mjinga yule. Yule akili hana.
Kweli?
Anajitoa?
Wewe sikiliza nikwambie bwana, yule mweka hazina yule mwaka huu anakufa maskini yule.
Lazima kwali atakufa maskini. Fanya.
Anajifanya anajua sana kulima yule. Na eti hataki hela, yeye anategemea kilimo. Sasa yule dawa yake mwaka huu tunamkomoa. Tutahakikisha mwaka huu hata mbolea hapati yule.
Yule mbolea hapati kabisa.
Yaani zikija mbolea za kugawa kwa wanakijiji unachukua wewe na mimi. Sawa.
Sawa, sahihi kabisa. Sawa.
Bwana.
Bado hatujamaliza mwenyekiti. Bado hujapitisha.
Kumbe ninazo bwana hapa.
Sasa
Nilijua nishakupa bwana. Mimi akili yangu bwana hii yana inaanza mbali. Kwa hiyo sasa kwako bwana. Sawa. Hakikisha mambo yanaenda vizuri hata kama wanakijiji wengine huko hawajachanga changa, jaribu kuwakumbusha bwana. Mwambie bwana, hili swala bado linahitaji pesa. Sawa bwana.
mwenyekiti, sasa mbona unapenda kuninyonya?
Nini tena?
Wewe uone.
Wewe ni ngapi hizo?
Hii tano.
Tano. Hii hapa ngapi? Haya bwana. Ongeza hiyo basi. Sawa. Ni sawa hiyo.
Sawa.
Wewe bwana unapenda hela bwana.
Lazima kwa sababu likigalambuka tunagalambuka wote.
Hiyo sawa bwana. Hiyo kitu bwana mimi nakupa, sio utoke hapa uende ukapuyange puyange bwana.
Mimi siwezi kupuyanga mwenyekiti, sikuangushi.
Kumbuka bwana, kumbuka toka kwenye nguzo mimi nakujali, tumeenda mara ya pili kwenye nguzo nakujali, tumekuja kwenye maji nakujali. Yaani mimi bado nakujali tu. Sio utoke hapa na wewe uanze kwa kama mweka hazina unanigeuka bwana.
Hamna mwenyekiti, mimi siwezi kukugeuka. Mimi nakuaminia wewe.
Haya bwana, wewe nenda.
Tuaminiane bwana.
Haya bwana.
Sasa mwenyekiti, kuna changamoto kubwa sana. Wanakijiji bwana wanalalamika maji hakuna kwenye kijiji chetu. Na sisi hela ya maji kule ya ule naniu Tumekula. Maji yamepelekwa kule Bunduki. Sasa sijui tunafanyaje.
Kwani wao wanasemaje?
Wanalalamika sana maji, maji hawayaoni kijijini. Hali ni ngumu sasa hivi. Wanalalamika sana maji yanaenda Bunduki, huku wao mazao yao yanakufa, wanyama wao wanakufa.
Hili kweli changamoto. Sasa we hili swala unasemaje? Wewe unalionaje? Hebu niambie.
Mimi la kufanya sina, ndio maana nikaja nikufuate kiongozi wangu tujue tunafanyaje. Maana ishakuwa hatari tena. Ule mradi tunafanyaje sasa?
Kwa hiyo wewe una wazo kabisa?
Sina hata moja.
Sasa hapa tunafanyaje? Ni kweli bwana. Hela za nguzo tumekula.
Tumekula zote najua. Ili sakata la maji sasa nataka lianze, tunafanyaje?
Na huu mradi wa maji hela zake pia tumekula.
Tumekula.
Alafu unasema una wazo wewe. Sasa sikiliza, mimi nawaza hapa. Kwa hiyo wananchi wanalalamika.
Wanalalamika sana, tena sana wanalalamika.
Sasa wewe unaniambiaje huna wazo? Sasa
Mwenyekiti wewe ndo master plan. Kwa hiyo nimekuletea wewe hizi lawama ili mradi tujue unafanyaje. La sivyo hapa tutakuwa tukai hapa.
Sikiliza. Mimi kuna kitu nimewaza hapa cha haraka haraka. Sasa wewe wanakijiji wakikuuliza, waambie hili swala la maji mwenyekiti ameliona na analifuatilia. Waambie hata mimi silali, sili, sinywi, sawa?
Ha? Kuona Yesu kwamba hawatoleta tena maneno.
Waambie mwenyekiti anatembea usiku na mchana anasumbukia swala la maji. Umeelewa?
Sawa, lakini tujiangalie maana likitumbuka tukai hapa.
Wewe sikiliza, hilo swala kugundua ni la kwako. Lakini mimi najua ukiwaambia wanakijiji mimi nalishughulikia hili swala, waambie kwanza kabisa kwamba mwenyekiti hali halali wala hanywi. Umeelewa bwana?
Sawa, mimi nimekuelewa mwenyekiti. Sasa lakini
We uache bwana, we usiombe hela. Nenda bwana. Nenda usiombe hela. Wewe mimi nakujua bwana, wewe mwepesi sana kuomba hela.
Sawa mwenyekiti.
Wewe mimi matatizo yote mimi ndio natatua. Swala maji mimi. Swala nguzo mimi. Una wazo lolote wewe kazi yako kuomba hela bwana. Wewe vipi bwana? Bwana, kamanda wangu wewe mimi nakukubali. Wewe ndio nimekupandisha, yani nimekuweka wewe uko juu ya maaskari wengine wote. Hebu niambie, vipi ulinzi wa kijiji ukoje?
Swala la ulinzi lipo safi kabisa. Na nikutoe shaka na nikutoe hofu kuhusu swala la ulinzi na usalama katika kijiji hichi kipo safi kabisa. Ila mwenyekiti, kuna vijana hapo bondeni, shamba la bondeni hapo. Nimekuta shambani kwao wanalima bangi. Nataka niwachukulie hatua za kisheria, ila wameniambia mbona pale kwa mwenyekiti nao analima bangi?
Shwaini. Kwa hiyo kwa sababu mwenyekiti nalima bangi na wao wanalima bangi.
Labda ndio hivyo.
Mimi ni serikali. Mimi ni serikali. Lakini hata kama pia ni serikali sawa, sitakiwi kulima bangi, lakini wao hawatakiwi kufanya vitu kama hivyo.
Nimeambia kwa ajili gani mnalima bangi? Ambia mbona hata kwa mwenyekiti pale wanalima bangi? Ndio maana jambo hili nimekufikishia.
Habari za sasa?
Katibu.
Naam.
Karibu bwana.
Asante sana.
Naam wakati mwafaka.
Sasa nina habari mpya. Kuna mwanadada leo kajifungulia njiani wakati anaenda hospitalini. Sasa sijui taarifa hizi unazo?
Hizi nazijua.
Sasa mwenyekiti wewe umezichukuliaje?
Sasa mimi nitafanyaje bwana?
Sawa. Kajifungulia njiani.
Sawa, kujifungua ni kujifungua tu.
Yaani
Ajifungulie hospitali, ajifungulie njiani, kajifungua.
Hauna wazo lolote.
Wazo?
Mimi nina idea. Unajua barabara hapa ndo changamoto. Ndio kajifungulia njiani. Kwa maana inaonyesha barabara si ndo hatuna.
Hatuna.
Kwa nini sasa tusiingize kwenye mradi? Tufanye mpango. Au unasemaje?
Sawa, itakuwa vizuri.
Yaani mpango kivipi? Sijakuelewa.
Bwana, mambo yetu ya juu. Tunaitisha kikao cha wananchi wote, au sio? Wakishakuja tunaelezea jamaa barabara hakuna. Ndio watu mjifungia njiani, nimele tupate mchango.
Huyu bwana ana akili sana. Unajua nimeshindwa kumuelewa kwa sababu hajawahi kuwa na mpango bwana. Mipango yote inayotokea mimi ndo napanga. Sasa umekuja na mpango mzuri. Sana katibu. Umekuwa bwana, umekuwa. Sasa sikiliza. Hapa kitu cha kufanya ni jambo moja tu. Yule sikajifungulia barabarani.
Ndio.
Ni kwa sababu ya ubovu wa barabara. Sasa sisi tutawaambia wanakijiji watoe pesa kwa ajili ya kujenga barabara. Wewe unaonaje hilo?
Hilo ndo wazo zuri sasa. Hilo ndo wazo zuri mimi.
Itakuwa vizuri.
Umenielewa mwenyekiti?
Sawa, sasa tutafanya hivi. Ni mpango bila kuchelewa, sawa?
Sasa.
Katibu, wewe nani wewe? Sio katibu wewe. Nani wewe? Mgambo. Sikia.
Sawa.
Pita kijiji kizima.
Pita kijiji kizima, watangaziwa na kijiji. Kesho tunakutana kwenye mkutano saa 10. Sawa?
Sawa, imeisha.
Mwenyekiti anahitaji kuzungumza na wanakijiji wake, sawa?
Sawa.
Au unasemaje bwana katibu?
Ndio hivyo hivyo.
Kwa pale pale katika uwanja wa bondeni pale saa 10 jioni.
Pale pale. Sawa.
Sawa, kutoka shambani wapitie pale kwenye mkutano. Imeisha hiyo.
Ila sasa mwenyekiti, mimi jambo langu lile inabidi niende kapokee mwanangu kule.
Lipi?
Naenda kumpokea mwanangu Mlali.
Huyu bwana vipi bwana? Yaani analeta mpango alafu yeye mwenyewe kumbe hayupo.
Hayupo.
Ha?
Sasa mwenyekiti, mimi simeita idea hiyo. Kila siku natoa mimi nimetoa hiyo hapo. Naenda kumpokea mwanangu Mlali pale, kisha narudi.
Anapika chakula mwenyewe afu haupo.
Eti.
Atakula nani?
Sikiliza bwana. Yaani wewe hili swala wewe mwenyewe unatakiwa uwepo kwa sababu wewe unajua mimi nakutegemea wewe. Sasa usipokuwepo mimi nasimamaje pale?
Sawa, wewe itisha watu mkutano. Wachote na wazee wazee kadhaa hivi ili uongee nao. Mambo yatakuwa sawa. Mimi nikirudi mambo yatakuwa fresh.
Inawezekana hiyo kumbe.
Inawezekana wapo wazee wa kuwasimamisha.
Nitamchukua mzee Kisado pale. Nitamsimamisha Putika. Nitamsimamisha na Pumbwilu. Yule mjumbe kama atakuwepo naye atasimama.
Ila Pumbwilu yule akipata cha mkangula ataharibu pale.
Basi cha Mkwangile itakuwepo.
Basi sawa.
Ili kama kuharibu haribu wote. We kamanda.
Basi sawa, mimi acha nitangulie.
Sawa bwana.
Sawa sawa sawa.
Sasa sikiliza bwana. Hakikisha unapita kijiji kizima, sawa?
Sawa.
Ambia wanakijiji wote kwamba kesho saa 10 tunakutana pale uwanjani kwa ajili ya kikao. Kwa ajili ya nini? Ya mkutano, sawa?
Sawa.
Hakikisha pia na cha Mkwangile inakuwepo. Umeelewa bwana?
Sawa.
Bwana, wewe nenda bwana.
Swala la bangi.
Swala la bangi. Wewe achana nao bwana, serikali itashughulikia. Hakuna mtu anaweza kushinda serikali, sawa? Sio kwa sababu mwenyekiti nalima bangi, wanakijiji nao wanalima bangi. Pumbavu sana. Shenzi.
Tangazo saa 10 leo tukutane. Tangazo, tangazo leo kwa mwenyekiti huku kuna ujumbe. Leo saa 10 tukutane.
Kijiji oe! Mtamba oe! Nimefurahishwa na uitiko wenu wa kikao na naamini kabisa kwamba uitiko huu unamaanisha kwamba tunahitaji maendeleo kwenye kijiji chetu. Najua tuna majukumu mengi ya kufanya, tunatakiwa twende mashambani, ila tu kwa kifupi niwaambie, mimi na viongozi wenzangu tukakaa tukajadili ni namna gani tunaweza kutatua hili tatizo, yule mama kushindwa kufika hospitali na kujifungua njiani kwa sababu ya ubovu wa barabara. Kwa hiyo tukakubaliana kila mwananchi atachangia shilingi 15,000. Hii ikiwa ni azma ya kuleta maendeleo ya barabara. Kila mtu anaelewa kwamba barabara ni moja kati ya njia za uchukuzi ambazo zitasaidia maendeleo mengi sana kwenye kijiji chetu. Wanakijiji wa Mtamba oye!
Wanakijiji wa Mtamba si wapuzi na wajinga kama unavyofikiria wewe. Wanakijiji wa Mtamba wana akili na wanajielewa pia. Ulipitishwa mchango wa shilingi 10,000 kwa ajili ya nguzo za umeme ili tuweze kupata umeme katika kijiji chetu. Cha ajabu mpaka leo hakuna umeme wala hakuna nguzo iliyofika. Haikutosha, tukachangishwa shilingi 20,000 kwa kila mwanakijiji na tukatoa kwa ajili ya kuyatoa maji bondeni yaweze kupanda mpaka huku tulipo tuweze kunywa maji yaliyokuwa safi. Cha ajabu hatujaona maji wala hatujaona bomba. Na isitoshe ukatuchangisha tena mchango wa shilingi 5,000 kwa ajili ya kutengeneza daraja. Cha ajabu mpaka leo hakuna daraja na njia bado ni mbovu. Tena leo hii mnakuja kutuambia eti tutoe shilingi 15,000 15,000 kwa kila mwanakijiji kwa ajili ya kutengeneza barabara. Hiko ni kitu ambacho hakiwezekani mwenyekiti.
Kweli kweli.
Ni mateso.
Ndio.
Kweli. Hatutoi, hatutoi.
Ni mateso.
Naomba tuwe wapole wanakijiji wa Mtamba, naomba tuwe wapole. Naomba tuwe wapole.
Ndio, hiyo haiwezekani.
Hatutoi.
Ni uonevu mkubwa sana mwenyekiti.
Ni kweli. Jamani, ni kweli. Wananchi wa Mtamba tunaumia sana. Mwenyekiti anakula sana hela. Kuna bibi wangapi wameliwa hela zao za TASAF? Huyu mwenyekiti huyu hapana.
Hatumtaki. Kama vipi tunataka mwenyekiti mwingine. Kama vipi bora tuishi hata bila mwenyekiti, tujiongoze wenyewe.
Hata hivyo mwenyekiti, zilikuja pesa za TASAF kwa ajili ya kupatiwa wanakijiji ambao ni wazee, watu wazima wasiojiweza.
Hey, hey. Hey. Tumechoka kuvumilia, tumechoka.
Cha ajabu hakuna mtu mzima hata mmoja, hakuna mzee hata mmoja aliyepatiwa pesa. Umekula wewe mwenyekiti pamoja na jopo lako hapo. Hiko ni kitu ambacho hatukitaki. Kwa nini unatuonea?
Kweli ni kweli ni kweli.
Lazima ukweli tuongee mwenyekiti.
We mgambo mko hapa?
Mwenyekiti hautufai. Mimi hata unitoe.
Hebu mtoeni analeta fujo.
Mimi nitakwambia mwenyekiti hautufai.
Mtoeni bwana.
Wewe mwenyekiti, mimi nitaongea. Najua tu mwenyekiti unajitetea, lakini kiukweli kwamba mwenyekiti hatukutaki.
Wananchi tuwe wapole. Wananchi wa Mtamba oe!
Oye. Ikiwa mimi naongea kama mzee wa kijiji hiki, kama mzee naongea wa kijiji hiki, tasafu imepitishwa kwa wazee, sio kwa vijana wenye familia. Wenye familia ndio wale wanaoteseka. Mimi na watoto 6 wanasoma, lakini sipati tasafu. Mzee kabisa hana hata mtoto mmoja, ndo anapewa tasafu. Ndio tatizo lililokuwa kijijini kwetu, tunanyanyasana. Hapo ni pagumu. Kwa nini mzee anapewa tasafu aliyochoka, aliyekuwa na familia apewi?
Wanakijiji wa Mtamba oe! Swala la maendeleo kwenye kijiji chetu, naomba tusikilizane. Wanakijiji, naomba tusikilizane. Swala la maendeleo kwenye kijiji chetu, wanakijiji tafadhali, Wagembo hawajarudi. Swala la maendeleo kwenye kijiji chetu ni swala la lazima, kwa sababu serikali haiwezi kutoka huko ikaja kumhudumia mwananchi mmoja mmoja. Hatuna barabara. Kwanza hiyo serikali itapita wapi? Hamna pa kupita. Kwa hiyo kama sisi wanakijiji tunataka serikali tusaidie, ni lazima tutengeneze barabara ili serikali ipate njia ya kupita kuja kutuletea hizo pesa za TASAF. Lakini pia hata sisi tupate, tumeshindwa kupitisha mabomba ya maji kwa sababu hatuna barabara. Tutapitisha wapi? Hatuwezi kupitisha mabomba huku hewani. Kwa hiyo wanakijiji, naomba kila mwanakijiji ahakikishe anatoa shilingi 15,000. Kama kwenye familia mko watatu, wanne, kila kichwa utatoa shilingi 15,000. Mimi naamini tukimaliza hichi kijiji chetu kitakuwa kama paradiso. Wanakijiji wa Mtamba oe! Wanakijiji wa Mtamba oe!
Ah, mume wangu vipi? Mbona naondoka tusalimiani? Mbona haraka hivyo?
Hii kichwa yangu hii leo hii sio nzuri. Habari za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Maraba. Lakini mke wangu, kuna huyu kijana ambaye jana amechafua hali ya hewa. Yaani katikati ya wanakijiji kijana mdogo kama yule ananizalilisha mimi.
Sasa yule kijana kwa kweli hata maneno yale yalikuwa anaongea hata mimi amenikera. Sababu nini? Itabidi basi tuwasaidie wananchi. Wanavyoongea ndo hivyo hivyo.
Sawa, lakini kwani huyu kijana ni mtoto wa nani?
Hey. Yule ni mtoto wa diwani. Pale nyuma nyuma pale kuna kwa diwani pale pale. Yule ni mtoto wa diwani.
Si huyu mzee diwani?
Ndiyo, yule anaitwa Valeri. Yule diwani, mtoto wa diwani, babake mtoto yule ni Valeri.
Hivi kumbe ndo kijana wake yule.
Hey. Kijana mbaya sana yule, anaweza akakumbua kweli.
Bakila mwanangu. Bakila.
Mama.
Unajua mwanangu kuni hamna. Wende kule bondeni ukatafute kuni.
Sawa.
Kama vipi ukitoka pale kule Mkungu kuna kuni moja wanaitwa Mtulaya.
Basi sasa mama, inabidi niende sasa hivi ili niwahi kurudi.
Haya.
Naona kumbe shoka yenyewe nayo ipo hapa.
Kwa hiyo wahi kwenda wahi kurudi.
Haya. Basi acha mimi niwahi kwenda mama. Sasa mama, lakini hii itaweza kweli?
Taweza mwanangu, shoka yenyewe hatuna.
Basi sawa.
Taweza.
Haya mama, ngoja mimi niende niwahi.
Haya. Haya.
Mwenyekiti, najua nimekuja kuhusu ile kesi la mwanangu.
Kwanza nikupe pole bwana. Yaani umenikumbusha bwana, umenikumbusha, nimeanza kujisikia uchungu na mimi. Sasa ile kesi ya mwanao bwana iko polisi bwana. Jambo likisha kuwa polisi bwana, raia utakie kulizungumzia zungumzia, kwa sababu hilo swala tayari liko kwenye vyombo vya sheria. Sasa mimi nashindwa hata nikujibu nini, lakini usiogope, kwa sababu huu mguu mimi nimetoka polisi, nimetoka kufuatilia mambo hayo hayo. Wale kule wameniambia hili swala wanafuatilia. Mtoto usitumishia mzika bwana.
Lakini wewe si ndio mtu wa kunisaidia mimi?
Mimi ndio mtu wa kukusaidia. Na mimi sio wewe tu, mimi kila mwanakijiji ni jukumu lake kusaidiwa na mimi. Sasa sikiliza, nikutoa wasiwasi. Mimi nakuibia siri, sawa? Yule kijana wako yule, mimi nilikuwa nataka nimchague awe mgambo kwenye kijiji changu. Yaani inaniuma sana jeshi langu la kijiji kukosa kijana shupavu kama yule.
Ndio maana ukiniambia najisikia uchungu sana.
Pole sana mama. Imeniuma sana kuona jeshi langu la kijiji linakosa kijana shupavu kama yule. Sasa sikiliza, we nenda nyumbani bwana. We kaa hivi vitu sahau, ukikaa unavikumbuka vikumbuka vitakuumiza moyo bwana.
Haya.
Sahau kabisa bwana, sawa? Haunataka kulipiza kisasi. Sasa. Bwana. Sahau kuhusu mwanao. Kitu shanzika tena nakuja anaulizia ulizia. We mke wangu. Mke wangu. Uzuri wa katibu wangu, mimi nikikuita huko chap kama ambulance.
Najua umuhimu wako.
Nakuita sasa hivi na sasa hivi unafika. Unaheshima sana wewe. Sawa, hebu nipe buku hapo.
Mwenyekiti, buku mimi nalitolea wapi? Na hapa nilipo na madeni chungu mzima huko. Na shamba nimelikopa mpaka leo sijalilipa. Na mwenyewe kila siku ananisumbua. Niambie nafanyaje?
Najua una. Najua umefulia.
Sawa sawa.
Sawa, hata mimi mwenyewe sina. Ndio maana nimekuita hapa ili tupange, tujue tunapata vipi hela.
Mimi mwenyekiti nakutegemea wewe. Sijui hata tunafanyaje mwenyekiti wangu.
Wewe na wewe una matatizo bwana. Wewe unanitegea mimi, mpango wa kwanza wa nguzo mimi ndo nimepanga. Mpango wa pili wa maji mimi ndo nimepanga. Wewe huna mpango wote, hauna mtego, unataka ukanishtaki.
Hamna bwana mwenyekiti, hamna. Hamna. Tuko pamoja.
Sawa. Sasa sikiliza.
Ndio.
Mimi hapa nina mpango mmoja, nina wazo na waza. Katika kijiji chetu hakuna hospitali, si ndio?
Mpango gani? Hospitali hamna kabisa.
Sasa tukiwaambia wanakijiji tunataka kujenga hospitali ili watalipokea? Kwa sababu hospitali ni mpaka bunduki.
Ni kweli kabisa.
Na bunduki yenyewe hakuna daktari. Ukifika unakuta kuvuli. Sasa tukiwaambia wanakijiji katika kijiji chetu cha Kinyovi tunajenga hospitali watalipokea?
Unajua mwenyekiti, kuliongea ni rahisi. Alafu kuja kuangalia tumeshakula hela nyingi sana za wanakijiji. Hela za nguzo tumekula. Hela za maji tumekula. Na tena tunataka tulianzishe na hili. Haya, likishindikana tunakimbilia wapi?
Wewe unaogopa?
Mimi siogopi mwenyekiti, mimi nakutegemea wewe.
Wewe una hela?
Mimi hela sina.
Sasa we acha habari zako bwana. Sikiliza nikwambie. Sisi ndio viongozi, sisi ndio viongozi wa hichi kijiji, sawa?
Sawa.
Mimi hela sina. Lazima niwe na akili ya kupata pesa. Hivi hivi utakufa maskini bwana. Tafuta mpiga mbiu. Mwambie mpiga mbiu awaambie wanakijiji kutakuwa na mkutano na kila mwanakijiji aje na pesa mkononi, sawa?
Ili la swala la kuja na pesa hatakuja mtu. Cha msingi ni tuwaite, tukae nao, tujadili nao, yataofika yamefika. Na imani atatuelewa tu. Lakini ukiwaambia kila mwanakijiji na pesa, hatakuja mtu.
Sawa, sasa mimi nawaza kitu kimoja. Kesho asubuhi na mapema, tukutane kwa ajili ya kupita nyumba hadi nyumba.
Ndio.
Tuhakikishe tunachangisha pesa za kutengeneza hospitali, sawa?
Mwenyekiti, ile swala la kusema tupite nyumba kila nyumba sasa hivi tutakimbizwa na mapanga. Ni bora tuitishe mkutano, tukutane hapa, tuwaambie, wataelewa. Lakini tukisema tupite kila nyumba,
Sikiliza bwana, wewe wacha uoga. Hili swala la kupita nyumba hadi nyumba mimi ndo naona rahisi. Kwa sababu tukisema tukiitisha mkutano, wengine hawawezi kufika, wengine majeuri, hawataki kufunga maduka yao. Lakini swala nyumba hadi nyumba, tunatembea nyumba hadi nyumba, tutapita mashambani, tutapita mitoni, tutapita kwenye maofisi, tutapata pesa.
ni bora tuitishe kikao. Wasiokuja watafikishiwa taarifa. Taarifa atazipata na atatekeleza amri.
Lakini ukiwaambia kila mwanakijiji na pesa hatakuja mtu.
Sawa, basi tutawaambia baada ya mkutano hela tutafuata kesho kutwa, si ndio?
Hapo sawa.
Sawa, haina shida.
Basi sasa mwenyekiti hauna hata 500 hapo.
Ya nini?
Kapata chankwangila hapo.
We, mimi nawaza maendeleo, wewe unawaza pombe.
Ah, basi.
Nenda bwana.
Basi. Haya bwana, mimi naondoka.
Wewe nenda. Tafute mpiga mbio bwana. Nikasema leo kabla mkutano hujaanza lazima nikuite katibu wangu bwana, tuyapange mambo.
Sawa sawa kabisa.
Yani kwa jinsi yule mpiga mbiu alivyotangaza, nimesikia kwamba kila mwana kijiji lazima aje na hela. Kwa hiyo leo mimi najiona tukimaliza mkutano tunakuwa matajiri bwana.
Sana sana. Sasa hata mwenyewe naliona kabisa hili jambo litaenda kufanikiwa. Tayari.
Wewe una njaa kuliko mimi, mimi nina njaa. Mimi nina njaa wakati mwingine mpaka nasikia njaa inaumia miguuni bwana. Bwana. Mara moja moja kama hivi tunakaa tunapata cha mkwangira. Karibu bwana.
Asante sana, asante.
Karibu upate bwana. Haimaanishi kwamba mimi mwenyekiti nimenunua katibu usinywe bwana. Karibu bwana. Karibu vipi bwana?
Mbukwa.
Mbukwa.
Mbukwa Mwinyi.
Mbukwa. Mungwana bwana. Karibu bwana.
Ah, nipo bwana. Bwana, niko tuna pilika pilika za shamba bwana.
Tunasubiri pembejeo bwana. Mkurugenzi wa wilaya alituambia tunapata pembejeo, ndo tunazisubiria bwana.
Ah, sasa na ujumbe wako hapa. Nimeambiwa nikuletee.
Inatoka wapi tena? Mwenyekiti kitongoji cha Mtamba. Ni mimi bwana. Ni mimi. Vipi bwana? Wameamua wanatulipa.
Sijajua kwa kweli. Ah, jamani, mimi niwaache kidogo, nataka niwahi shamba.
Haya. Haya bwana, karibu. Bwana. Hii barua imetoka wilayani.
Yeye kamletea nani?
Barua inakuja kwa mwenyekiti. Ina maana hii barua imekuja kwangu bwana. Bwana. Kweli imetoka wilayani. Wito kufika wilayani na nyaraka zote za mipango kazi ya kijiji, wewe na katibu wako. Bwana, haya mambo yanakuwaje tena?
Kwani nashindwa kuelewa elewa hapo.
Ina maana huyu jamaa kumbe kuto kuonekana kwake alikuwa anatufanyia figisu sisi wilayani.
Kwa hiyo unamaanisha ndio alioenda kule.
Huyu jamaa mbona anataka kutufanya sisi tuonekane wabaya? Hebu ngoja kwanza. Ngoja tusome tumalize. Inasemaje? Rejea kichwa cha habari hapo juu. Mimi mkuu wa wilaya chini ya ofisi ya mipango kazi ya kijiji na kuhitaji ofisini haraka iwezekanavyo na nyaraka zote za mipango iliyotekelezwa na ambazo hazijatekelezwa. Hii sio ombi, ni amri, vinginevyo hatua kali za kisheria. Bwana, huyu jamaa bwana huyu. Huyu jamaa mbona anataka kutupikia pressure huyu?
Mimi mwenyekiti hilo nilifahamu tokea mara ya kwanza. Sasa hilo ni la kwako wewe. Utabeba ya kwangu mimi na ya kwako wewe. Ukienda kule utaenda kwa niaba yako na kwa niaba yangu mimi.
Kwa hiyo wewe hapa jina lako katibu hujaliona, sio? Mara nyingi barua kama hizi zikishatangulia wanaofuata nyuma ni polisi. Sasa sikiliza, hapa tusipoteze muda bwana. Yaani hapa lazima kila mtu ajue ustaarabu wake.
Sasa mimi niachaje?
Wewe nakuachaje? Kwani wewe una kwako bwana?
Kwani mimi nilifanya mimi hapa hapa niwepo?
We bwana, hebu nenda bwana, usitake kuniharibia mambo bwana. Usije ukaniletea nani?
Mwenyekiti.
Bwana we, oya tutaonana habaya bwana. Hebu ondoka bwana. We vipi bwana? Yaani wewe unataka kuniharibia, mimi nishaharibu mambo tayari, wewe unataka kuniongezea bwana, hebu nenda bwana. Mimi hapa hapa kaliki sasa hivi, mimi lazima niondoke. Hapa mimi nakaaje kwa mfano? We mke wangu. Mama we. Hey. Yaani dada wewe bwana.
Chivi.